Sijapata kukutana na dogo nunda kama wewe, na wamekunyoa kipara, kichwa chako kilivyobinuka hivyo kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Wewe ni nunda kupitiliza. Toka, toka nje.
Inatosha komando, makofi yanatosha mwanangu, unanionelea sana. We nawe kichwa chako kilivyobinuka, katikati upara kama mgongo wa kobe. Ngoja na mimi nikuonje. Kampiga komando.
Ha, toba, kampiga komando.
Hata mimi nimeiona hiyo.
Bonge la kofi mwanangu.
Umeona?
Alo, omba sana watu walioko hapa wasiwe wameona hili tukio.
Sasa kwa nini wasione wakati nimekupiga live bila chenga na watu wote wameona? Si umesikia ulivyokuwa na shangaa hapa? Kampiga komando, kampiga komando. Leo nimemuonja komando leo. Sasa mjomba, wewe unataka kunionelea mimi tu. Lazima na mimi nikuonje. Usitoe macho kitumbo buyu. Watu wameshuhudia kerubu niliyokunyosha live bila chenga. Change time. Kitumbo ubuyu. Huyo kitumbo ubuyu, tumbo tumbo.
Dogo, unanikumbusha 90. Unanirudisha miaka ya 90 kabisa huko. Nakumbuka nilishawahi kupiga mtu konde kiasi cha kudondosha nya barabara nzima, na hili naona linatokea hapa leo, linaenda kujirudia na leo pia. Sitakubali, sikubali hata kidogo kwa dharau za namna hiyo. Lazima nikuonyeshe cha mtemakuni. Eti jamani, mmeona?
Tumeona.
Tumeona kamanda. Mmeona kilichotokea?
Umefyatuliwa, tumeona.
Dogo kakushikisha adabu. Bana, hebu acheni utani basi. Mmeona kweli kilichotokea?
Tumeona komando.
Aisee, kweli wameona. Sasa mjomba, kwa sababu hili lishatokea hapa na watu wameona, nisipokunyoosha hapa kisawasawa, hizi taarifa zitafika mtaani kwamba bwana Comrade Komando kapigwa leo kama mtoto mdogo. Sasa mimi sitaki hizi dharau zianze kusambaa mtaani, mwanajeshi mstaafu kupigwa na mtoto mdogo kama wewe. Hili swala haliwezekani. Lazima hapa nikupige kiasi cha kutoa kinyesi ili dharau hizi zifutike.
Shemtoi, ni bora ukimbie tu baba. Tulia Karunde, siwezi kumkimbia huyu kitumbo joto tambi tambi. Yaani mimi na akili zangu timamu nianze kumkimbia tumbo tumbo kama huyu? Kipara katikati kama mfuniko wa raishikuka. Basi niache mimi niende zangu nyumbani. Karunde, ukinitoroka, ukishubutu kukimbia shaiti, uende ukamwambie baba yako ahame pale kilingeni, kwa sababu nitakuja kuteketeza kilinge kizima. Kanaongea udoko gani aka Shemtoi? Kwa hiyo mimi nitabaki hapa hadi usiku wa manane? Haiwezekani, mimi nitaondoka. Lakini akili zake huyo atakuja kuunguza kweli kile kilinge.
Unaniangalia usoni?
Ngoja nitulie tu.
Unakwepa konde la mjeda. Unakwepa.
Fyatua kabisa fyedoga.
Sogea hapa, sogea.
Yaani kama inawezekana, kama unaweza kutoa mtu uhai, toa kabisa bana. Mimi sitaki kukaona. Ota tena na mie. Ui. Yaani kananiweka mimi hapa usiku wote huwa manane. Kanachokoza wanajeshi wa watu, halafu akataki mimi niondoke. Sharuti, sharuti kama sharuti maana.
Respect. Shenzi time wewe. Bado hujatoa nya tu. Nakuuliza, bado hujatoa nya, niendelee?
Mimi kutoa nya mwenzako ni 24 hours, sio hadi uniburuje mikwenji. Nikijisikia tu vibration vibe la kutoa nya na dondosha muda wowote ule. Kwani hujasikia mwanzoni nikijitambulisha kwamba mimi naitwa Chizi Kinyeshi?
Hasa kama ndio ushenzi wako huwa kudondosha nya hovyo hovyo, mshenzi mkubwa wewe, una akili timamu. Leo nakwambia utadondosha nya bila vibe. Leo nya utaidondosha bila vibe. Kamata hiyo.
Kaka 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 kukunyangishi. Ui.
Shenzi imezama hiyo. Vipi hapo nya bado au tayari? Usinitolee macho na kuuliza. Wewe ukikaa kimya mimi nakuongeza tu vitu. Na kuuliza umepintula au bado?
Tayari ila haja ndogo.
Ya, kumbe bado. Bado utoe nya.
Ota tena ne. Ui.
Usinishike sasa.
Zamu yako mjomba. Zamu yako umekucha tena.
Oi. We niachie dogo ujue.
Pameanza kuchangamka sasa. Zamu yako we. We Shemtoi, muache mzee wa watu.
Oya we.
Zamu yake huyu, tulieni.
Mama yangu wewe.
Shemtoi.
Nyie mshikeni huyu nyie.
Comrade, mbona unakimbia?
Achana na mimi kabisa wewe.
Sogea tuendelee kucheza.
Ucheze na nani sasa? Achana na mimi wewe.
Ah, weshi komando, sogea tucheze.
Wewe tulia uone. Halo, Komando Yuso. Bwana, kuna bwana mdogo kanizalilisha hapa, kanipiga bila sababu yoyote. Kama inawezekana andaa vijana mje.
Kunyangishi anaita kikosi. Karunde, pameshachafuka hapa, nifate tuondoke.
Rabeka, mi hapa naenda zangu nyumbani.
Nifate, unaenda nyumbani wapi? Nifate Karunde.
Nakuja baba. Wametoweka.
Wameondoka ila komando bwana amechezea leo.
Komando leo umekutana.
Kanyoshwa. Acheni upuuzi nyie. Hivi mnaona kwamba yule ni mtu wa kawaida? Sio mtu wa kawaida yule. Makofi niliyokuwa napigwa mimi, ukipigwa wewe unapoteza uhai.
Jamani.
Ushapiga hivyo na kakimbia. Shenzi hawezi kunikimbia kirahisi hivyo. Nishaita kikosi, wanakuja, lazima tumsake kila chocho.
Kashayaharibu yule. Hawezi kupambana na makomando.
Mbona umepigwa?
Hawezi hata siku moja.
Makomando kitambi.
Kwa kipigo ulichochezea komando bora ukae kimya.
Anajitia moyo tu, kapigwa muoneni kitambi.
Ila amenizalilisha mshenzi huyu.
Zumbe mme wangu, sasa sumwachie baba watu aondoke jamani. Umemshikilia usiku wa manane huu, hutaki kumwachia. Mwachie aondoke. Ana ishu gani hapa nyumbani? Mi bwana ananitisha.
Hebu acha ukulanyoke huo Mwamvua. We naona roho yako nyepesi kidogo, haya mambo hujayazoea, lakini utayazoea tu. Bimlolo yuko wapi?
Sijui amelala huko.
Sasa sikiliza Mwamvua, huyu atabaki hapa nyumbani akusaidia majukumu ya hapa ndani.
Majukumu hichi, majukumu gani?
Ehe, swadakta.
Mimi kwani nimekwambia nimeshindwa majukumu?
Majukumu gani? Muulize majukumu gani? Zee, mimi nimezeeka tumbo tumbo mimi. Na mimi pia nina familia. Lakini nimetoa posa miewe. Ile posa sio ya kweli bwana we. Mizimu imesema posa hujatoa, ni uongo mtupu. Zumbe, naomba uniache baba niondoke. Shua ini, haondoki mtu hapa we, huondoki mjomba Nchumali. Jamani nkondo. Hey. Ya, amelimaindi futa huyo. Kondo, kondo. Mimi nataka niende zangu nyumbani nyie.
Mzee Zumbe, mimi kama mke wako Mwamvua ninayo nafasi kubwa ya kukushauri na kukukataza baadhi ya mambo. Hili jambo mimi sijalipenda. Mwachie mzee wa watu arudi nyumbani kwake. Hivi wewe hauogopi? We mzee Zumbe hauogopi?
Mke mwenzako huyo weye.
Mke mwenzangu kivipi bwana? We mwachie mzee wa watu aondoke bwana. Tumbo tumbo mimi kwanza huu ananiogopesha. Mtu mwenyewe anatisha usiku huu. Mimi siwezi kupata usingizi kama yupo humu ndani.
Niache tu niondoke baba. Mjomba Nchumali, mie nakuachia uondoke, lakini kwa sababu ushatangaza vita na mie, nitakutembelea.
Hapana, sitaki.
Bwana weye, nitakutembelea.
We sitaki.
Lazima nikutembelee mie. Bwana we, nitembelee, hamna shida. Kwani kuna shida? Njoo tu, mbona unakujaga mara nyingi na hakuna kitu kinachotokea? Njoo bwana Bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija, kuja nyumbani kwangu. Bora tu niachie niondoke tu hapa bwana we. Bwana, mayai ya bundi leo yamepasukia kwenye kishundu cha mjomba Nchumali. Niachie baba niondoke.
Ondoka.
Nikale zangu karanga za kuchemsha na njegere mie. Oho, nani tena huyu? Alafu na itikali mtu anagonga mlango kwa hasira namna hiyo. Haogopi, hajui kwamba huku ndani linaishi bwambwalu la miaka mingi. Aisee, namiliki mafuta ndani ujue. We nani?
Mimi daktari.
Daktari? Daktari yupi?
Shemtoi chichi kinyesha.
Shemtoi tena. We bwana umefuata nini? Magetoni jamani. Una ishu gani tena?
Oya, toka nje au nataka hadi niingie kinyang'inda?
Sasa kuna ishu gani?
Toka nje. Leo unalala nje leo mjomba. Nataka nijihifadhi humo ndani na shemeji yako.